Okay, so here at the pop-up show for Vanessa, I'm here with one of the dopest DJs, and he's gonna tell us his name.
My name is Dj Vasley. Yep.
So how do you find the industry of Bongo na muziki inaendeleaje katika maklabu?
Yeah, kwa kifupi industry ya Bongo bado ngumu. Kwa sababu hata ukipita kwenye clubs nyingi mziki yani una nafasi chache na mziki wa Bongo una nafasi ndogo sana kupigwa. Utakuta ma DJ wangu wanapiga sana ngoma kutoka West Africa sana, hip hop, R&B kutoka Marekani. Lakini mziki wa Bongo una nafasi chache. Sasa sijajua ni quality ya mziki wetu, sijui nini, sijaelewa ni nini tatizo. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi mimi huwa naangalia nyimbo ambazo zinafaa kupiga, zinazochezeka klabu nzuri, waga nazipa nafasi. Sio kama na mimi nabagua, nao. Mimi huwa naangalia nyimbo ambayo inafaa kwa sehemu nitakapokuwepo sehemu husika. So
Na saa zingine unafanyaga kazi zako kwenye club sana sana ama kwenye events za watu, unafanyaga DJ wapi, kazi zako za DJ wapi?
mimi nafanya sehemu nyingi sana, nafanya club, nafanya kwenye events, corporate events, nafanya tour. Yeah.
Umechukua albamu yako ya Vanessa?
Nimeshachukua, nimesaini, imesainiwa hii hapa. Hii hapa. Unajua lazima usupport cha kwako kwanza nyumbani, alafu ameandika hapa Vasley you're so mwa. Yeah. So support inaanza nyumbani. Mimi nilitegemea kuona watu wengi wanaofahamika wengi, lakini tatizo wa Tanzania sisi kwa sisi hatupendani. Nahisi tuna unafiki kwa sababu tukisapotiana sisi, angalia wenzetu wa Nigeria hawajuani lakini wanasapotiana. Hauwezi kuona hata siku moja Mnigeria ametusupport kwenye mziki wetu, labda mpaka tu tuna manufaa nao. Kwa hiyo sisi wenyewe tu kama tunashindwa kusapotiana, haiwezi katokea wao wakaja kutusupport hata siku moja.
Unatamani kufanya kazi na Vanessa?
Nafanya naye kazi. Yeah. Yeah.
Alright, thank you.